24 baada ya saa 5 asubuhi. Good morning popote pale ulipo, karibu sana ndani ya awamu ya pili kipindi ni Tuchague nami Ati Mercedes of course, leo ikiwa Throwback Thursday na kila siku ya Alhamisi hukuwa na makala ya Tumaini. Ndio of course leo ndani ya studio niko naye mwalimu Mr. Richard Roka ameshafika, na karibu kuanza kuanzisha mazungumzo yetu, lakini kabla sijaanzisha mazungumzo yetu, wacha nicheze kitambulisho cha makala haya.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, masuala ya afya, biashara, si kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kuelimika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako ili tukuburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yaani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo nimekuambia kwamba niko naye mgeni ndani ya studio ambaye tutakuwa tunaenda kuzungumzia naye kuhusiana na suala la umuhimu wa watoto kuendelea kukaa pale shuleni. Kwa manufaa ya msikilizaji, utajitambulisha tu ni nani na wewe ni mwalimu wa shule ipi?
Asante sana. Ningetaka kwanza nisalimie wale wote ambao wanatusikiza wakiwa mahali popote pale walipo.
Naam.
Niwaambia kwamba nimefurahia sana tena kurudi hapa. Majina yangu naitwa Mr. Richard Moko na mimi ni mwalimu kama vile nilisema the other time, mwalimu wa somo la hesabu na physics. Nafunza shule ambayo inaitwa St. Teresa. St. Teresa High School ambayo iko pale upande wa Kabiria ukiwa Kawangware, unachukua magari za kuelekea Donyo, ukipita upande wa Satellite na Kabiria unashuka mahali kunaitwa stage inaitwa Booster.
Naam. Naam.
Ukiwa pale ulize St. Teresa utaelekezwa na mtu yeyote pale. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Bila shaka leo tunaenda kuzungumzia suala la umuhimu wa watoto kuendelea kukaa shuleni, lakini kabla hatujajua hiyo, nataka pia msikilizaji aweze kufahamu ama na mimi niweze kufahamu umuhimu wa masomo ni nini, Mr. Moko?
Okay. Masomo iko na faida nyingi sana kwa sababu tunavyojua, wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa tunaambiwa ati masomo ni funguo ya kufungua maisha, na nakubaliana na hivyo kwa sababu kuna mambo nyingi sana ambazo inafuatana, faida nyingi sana ambazo zinafuatana na mtu kuwa na masomo ama mtoto kwenda pale shuleni.
Naam. Naam.
Kitu ya kwanza tunajua ya kwamba kuna what we call the poverty na umaskini mwingi sana unaletwa na hali moja ya kutokuwa na masomo. Kwa wakati mtoto amekuwa pale shuleni anasaidiwa kwa njia nyingi sana, na tunaona wakati mtoto anapitia masomo kuna vitu vingi sana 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 beside masomo ambazo anaelekezwa na mwalimu ama na mtu yeyote ambaye anakutana naye pale shuleni.
Naam. Ndio.
Na tukiangalia tunaona wale watu ambao wako katika some of our institutions like hospitals na the higher education kama universities ni wale watu ambao wamesoma. Kwa hivyo lazima wale walipitia kwa darasa wakakaa chini wakafunzwa, na sasa wako katika kazi ambazo zinaweza kuwalisha na kuendelea maisha yao. Kwa hivyo mtu asipoenda pale shuleni, jambo moja ambayo naweza sema ni kwamba anaita umaskini.
katika maisha yake, kwa sababu watu wengi sana pale nje ambao wanapitia maisha magumu, niongee kwa sababu nimepitana na wao na nimewaona.
Naam.
Huyo mtu ukiongea na utaona anakwambia, mimi niliingia shule nikafika darasa la pili, la tatu, nikaachana na masomo. Na ndio maana unless maybe Mungu awe amembariki na amefungua milango kwa njia zingine nyingi, lakini the biggest percentage ni wale watu ambao wamepitia shida nyingi sana, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine hawakuweza kuingia shuleni. Kwa hivyo shule ni kitu moja ambayo inafukuza umaskini katika jamii na katika maisha ya watu.
Naam.
Na tukiongea kuhusu jambo lingine ni benefit of the kuwa shuleni, tuongee kuhusu ile tunasema human being is a social being, si kama mnyama.
Naam.
Haizi ishi kwa msitu kama vile unaweza weka yule mnyama pale ama ng'ombe kwa zizi, yeye anakaa pale wiki inaisha na wiki ingine akiwa peke yake. Human being ni mtu ambaye anafaa kuongea na kujadiliana na watu ili aweze kuexchange maneno mawili matatu, na through that one anaweza kupata kusoma mambo nyingi. So mtoto akienda pale shuleni anapatana na watoto wengine kutoka mahali kwingine tofauti, na anajifunza jinsi ya kuishi na watu kutoka mahali popote.
Ndio.
Ukiangalia shule nyingi hapa Kenya ziko sana sana zile shule za bweni ambazo tunasemaga boarding schools, watoto wanatoka kila aina ya mahali. Maybe kuna wale wa Western, kuna wale wa Northeastern, kuna wale ambao wa Coast, kuna wa Mount Kenya region. So you come to learn ama unasoma tabia za mtu kutokana na mahali ambapo ametoka.
Naam.
Na tukisoma tulikuwa tunafunzwa kitu inaitwa critical thinking. Critical thinking ni mtu ambaye anaweza kaa chini aanze kufikiria na mafikirio yake imletee faida. Kwa hiyo masomo kupitia that mambo ya kuongea na watu, kujadiliana, inamsaidia kwa kufikiria. What we call the critical thinking, ya kwamba anaweza fikiria na afike mahali aweze kujiamulia kitu na kiweze kumsaidia kwa maisha.
Naam.
Inaweza sema ya kwamba kwenda shuleni kuna faida nyingi sana sana sana, kwa sababu milango inafunguka ya hali ya maisha kwa sababu ya masomo. Sana sana kufukuza umaskini ili mtu aweze kuendelea na maisha.
Naam, asante sana Mr. Moko.
Asante.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, kwenye makala ya Tujadiliane, tuweze pamoja, tujadiliane, kwenye Natafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako ili tukuburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yaani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo tunazungumzia umuhimu wa wanafunzi kuendelea kukaa shuleni. Ni of course niko naye ndani ya studio mwalimu Richard Moko kutoka ile shule ya St. Teresa, na tunapambanua haya masuala kwa undani zaidi. Ikumbuke pia wewe msikilizaji unaweza changia hii mada kwa kutuma ujumbe kupitia 0710606763 ama ukapiga simu moja kwa moja kwa 0710606799. Pia wewe msikilizaji unaweza chukua picha ya hali ilivyo pale nyumbani ukaweze kushiriki pamoja nasi. Na Richard Moko, nataka tuweze kuendelea mazungumzo yetu baada ya kutoka katika hayo mapumziko. Wewe ni mwalimu pale shuleni na umeweza kutagusana na wanajamii pale, wazazi wamefika pale shuleni. Hivi sasa naamini ya kwamba unaelewa zile sababu ambazo zinafanya wanafunzi, wazazi wanatoka na wanafunzi wao shuleni ambao umri wao umefika kukaa shuleni of course. Na unahisi ni sababu zipi zinachangia sana mzazi akae na mtoto nyumbani?
Asante sana kwa sababu ya hivyo.
Na uzuri ni ya kwamba mimi ni mwalimu na nikiongea hili jambo naliongea kutokana na ujuzi ama experience ambayo niko nayo, nikiwa nimefunza kwa miaka kadhaa.
Naam. Naam.
Kuna watoto wengi sana ambao wako pale nyumbani ambao wanastahili kuwa shuleni saa hii tunapoongea na wewe, lakini kwa mambo mengi sana, jambo moja ama nyingine limewafanya wasiwe shuleni. Na kama vile watu wanajua, na watu wengi sana hata wale ambao wanakusikiza, ni ya kwamba mambo nyingi sana ambazo zinazuia wanafunzi kuwa nyumbani ama kuwa hawako shuleni, wako pale nje ya shule,
Naam.
ni kitu moja ambayo tunasemanga indiscipline sana sana kwa mtoto, kwa sababu kuna kiwango ambacho inafika na mwalimu anaangalia, naona ya kwamba nimejaribu na nimeshindwa, siwezi kaa na yeye tena shuleni, wacha nimrudishe aende nyumbani, kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye ni mmoja kwa darasa ambayo ni ya wanafunzi 50 ama 40, lakini kwa kukia anapoteza time kwa mwalimu ile masaa ambayo mwalimu anafaa kuwa anafundisha watoto, anashughulikia mwanafunzi mmoja kwa sababu ya mambo na tabia.
Naam. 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 Ndio.
Tabia ni nyingi, ni aina nyingi, kwa sababu kitu ya kwanza mwanafunzi hastahili kuwa shuleni na anatumia vitu ambavyo tunasema ni madawa, drug abuse.
Naam.
Na hii jambo ambayo imeingia kwa watoto wengi sana, kwa sababu wakati mtoto anatumia hizi madawa anakuwa hatari kwa mwanafunzi mwenzake darasani na pia anakuwa hatari hata kwa mwalimu.
Ndio.
Na ndio maana unapoangalia shuleni, kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba umehifadhi kila mwanafunzi, kwa sababu wakati ulipeleka mtoto na mzazi ulisema ya kwamba utahakikisha mtoto ameishi maisha mazuri, wale ambao wanakaa kwa shule za bweni, boarding schools ama day schools. So unaona kwamba watu niondoe huyu mmoja, at least nibaki na wengine na maisha iendelee vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ninasema hii ni jambo moja ambalo inasababisha sana wanafunzi wengi kuwa pale nyumbani. Hata kama tunaongea kuhusu mambo na pesa, kwa sababu pia mzazi anastahili alipe pesa kama school fees, karo ya shule, lakini ikifika mahali ana shida, mwanafunzi anaambiwa hapana, kwa sababu lazima shule iendelee na inahitaji pesa, kaa nyumbani. Lakini ukiangalia wengi wao hawakai nyumbani sana, wengi watakaa nyumbani kwa siku mbili tatu ama kwa wiki moja. Mzazi akipata pesa kidogo anarudi shule, anaongea na mwanafunzi, anaongea na mwalimu, mwanafunzi anakubaliwa arudi shuleni.
Ndio.
Kwa hivyo hata kama hiyo mwanafunzi anaweza kuwa maybe hayuko shuleni, ni kwa muda, si kwa wakati mrefu sana.
Naam.
Kwa hivyo kukosa pesa ili mzazi alipe school fees ni jambo moja ambayo inasababisha, lakini haisababishi ati mtoto aishi nyumbani sana.
Naam.
Wengine sasa ametumwa nyumbani kidogo, ameambiwa enda ukae nyumbani, mzazi afanye bidii akulete shuleni na pesa at least aweze kulipa school fees. Hiyo ni jambo moja ambalo naweza sema pia inasababisha, lakini si hatari sana kama mambo na indiscipline kwa mtoto. Pia kuna ile hali ya wazazi wengi sana sana, wazazi wanapopita kiwango ya kwamba hawajali, na kutojali kwao, utaangalia uone kwa mzazi anasema mimi sikuenda shule, kwa hivyo mimi.
Naam. Nitashindilia hapo, samahani, kuna msikilizaji anapiga simu, acha tusikilize anataka.
Asante, kunisikize.
Hello, Mtaani Radio.
Hello, how are you?
I'm fine, how are you? Where are you? We are talking to who?
I'm Judah from Utawala.
Naam.
Natoka Utawala. Nimefurahia utangazaji wenu ni bora sana.
Naam.
Yeah, alafu nilikuwa nauliza I'm an artist manager.
Sorry?
I'm an artist manager.
Call us at 2 p.m. kindly. Samahani, ilikuwa hitilafu. Nimepiga simu ya biashara labda hii ni masuala ya kuzungumzia mambo yenyewe. Ni
Sawa, maybe ni vile hajaweza kujua, lakini maybe ataongea baadaye.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kuna wazazi pale nyumbani ambao hawaoni umuhimu wa masomo, na nikiangalia ni sababu moja ni kwa sababu hakuenda shuleni, hakusoma, na yeye anasema hana nafasi ya kufunza watoto wake.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo nastukia ya kwamba mtoto amekuwa nyumbani si kwa sababu mzazi hana pesa, na si kwa sababu mtoto ni discipline ama hana tabia nzuri, Lakini mzazi hana ile bidii ya kupeleka ile mtoto shuleni.
Ndio. Naam.
Na ukiangalia saa hii serikali, niipongeze kwa sababu ya kwa upande mmoja wametia bidii na wanasema ya kwamba lazima kila mtoto apelekwe shuleni.
Ndio.
Na usipopeleka mtoto shuleni, kuna ile hatari ya kwamba unaweza kukuta na ushikwe. Kwa hiyo ile sababisha watoto wengi watoke manyumbani wawe shuleni. Lakini hata kama ni hivyo, si 100% ya watoto wote ambao wazazi wamejicommit ambao wako shuleni, kwa sababu ukitembea kule nje utaona wengine pia wanatembea kwa mabarabara na hawajakuwa shuleni. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana tabia kama hizo wanahatarisha maisha ya watoto wao. Kwa sababu mtoto wakati unakaa nyumbani kwa sababu ati wewe haukusoma, unastahili ujue ya kwamba haukufunzwa, kwa sababu maybe mzazi wako hakuwa na uwezo, ama siku hizo masomo huku inaonekana sana sana si jambo nzuri sana, huku inatiliwa maanani sana. Lakini kwa sasa lazima uhakikishe ya kwamba hata kama haukwenda shuleni, mtoto asikae nyumbani. Jambo lingine ni wacha watoto wote, hata tukiongea kuhusu wasichana, wawe shuleni.
Naam.
Kuna jamii zingine, some of the tribes na societies, hawanaga ile mizigo ya mtoto msichana, ya kwamba wanafunza watoto ambao ni vijana na wasichana wanabaki nyumbani.
Naam.
Saa hii tunasema kile ambacho kijana anaweza fanya ama mvulana, hata msichana anaweza fanya hata vizuri zaidi. Kwa hivyo watoto wengi pale nyumbani, ukiangalia, ukienda most of the tribes in Northeastern, utasikia watoto wengi wanakaa nyumbani, wasichana sana sana, si kwa sababu ati hawezi enda shule, lakini wale wako na ile mawazo, mentality ya kwamba mtoto msichana hafai kusoma. Na hili jambo ambalo serikali pia inapigana nayo, na tukiona ya kwamba ili kuondoa hawa watoto kule manyumbani waweze kupigana na hizi tabia ambazo ziko na some of the tribe, ili watoto wetu wote hata wasichana wapatikane shuleni. Yes.
Asante sana Mr. Moko. Do we have our priorities right, especially when it comes to education sector labda?
Priority.
Do we have our priorities right? Like unaweza sema kwamba nipatie mtoto masomo ya mtoto wangu kipaumbele, niache mambo mengine.
Oh, that's the best thing. Wacha niseme hivyo. Kwa sababu mimi nikiangalia naona, nilikuwa natazama kule, is it Turkey kumekuwa na ardhi kama ni wapi? Yes, Turkey na Syria, kitu kama hiyo. Na ukiangalia nyumba inaanguka chini ya ghorofa 10, 15 na inaenda flat.
Naam.
So ukiangalia mali za hii dunia ni za kuisha. Ukienda pale Ukraine vita, wakati watu walipigana, matajiri waliacha manyumba zao nzuri na wakatorokea nchi zingine, kwa sababu huwezi kaa pale unaogopa vita, na huwezi toroka na mali na pesa na kila kitu na manguo na magari nzuri.
Ndio.
Itabidi utoroke wewe na akili zako ambazo uko nazo. Kwa sababu unapeleka mtoto shuleni, unampatia masomo kwa kichwa yake, na wakati jambo lolote ambalo linaweza fanyika, kwa sababu hakuna ajuaye kesho, anything can happen tomorrow.
Naam. Yes.
Huyu mtoto anaweza toka hapa Kenya aende nchi ingine na hata beba mali, mali inaweza haribiwa, lakini ile kitu ambayo iko kwa kichwa yake ndio ataenda nayo. Kwa hiyo ningetaka niongee na wazazi niwaambie, tafadhali wacha masomo ya mtoto ipewe kipaumbele, iwe hakuna jambo lingine lolote lile ambayo linaweza zuia mtoto asisome, hata kama ni nini ama nini, unaweza jenga nyumba, lakini hakikisha ya kwamba mtoto amekuwa shuleni anasoma na anapata masomo ambayo inafaa. Usimpeleke tu shuleni, mpeleke, kaa chini na uchunguze uone shule fulani nikipeleka mtoto wangu ataweza kupata faida ya masomo kulingana na vile nataka. Kwa hivyo kulingana na mimi, masomo yake ipewe the first priority, vitu zingine zifuate kwa maisha. Lakini sasa ujue kuna zingine hatuwezi ona kama chakula, kama tena mahali ambapo mtoto atakaa. Kwa hivyo tuseme tuyapewe masomo tena tusahau mambo na chakula.
Basic needs ndio.
Yes, na zote zinaandamana pamoja.
Asante sana.
Asante zaidi.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane.
Za jamii, maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kuelimika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tukuburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yaani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC kama kawaida, na unaweza shirikishwa katika haya mazungumzo ama kuuliza swali yote kupitia nambari yetu ya studio pale Facebook ni Mtaani Radio, Twitter @MtaaniRadio msikilizaji, na mambo yote yatakuwa sawa. Leo niko naye Mwalimu Richard Moko kutoka shule ya St. Teresa na anaangalia hili swala kwa undani tena zaidi. Mr. Moko, kuna wale msikilizaji ambaye anakusikiliza asubuhi hii ama mimi pia nakusikiliza hilo. How do we record these challenges ambazo zinafanya wanafunzi wasiweze kukaa pale shuleni? Unaweza kupata kwamba there are some schools, you see a school with an open roofs, it doesn't have desks that are enough. How do we record these challenges? Na unajua mzazi anapoona changamoto kama hiyo shuleni, labda anaona kama mtoto wake ataenda pale kwa shule atahangaika ama hatapata masomo ile ya kutosha.
Asante kwa sababu shule tena lazima tuhakikishe ya kwamba mashule zetu zimetimiza the standard ambayo inatakikana kwa watoto, kwa sababu huwezi kujua tu pale uweke room mbili useme ni shule na pia inahitaji watoto wakuja kwa hiyo shule.
Naam. Ndio.
Kuna zile facilities ambazo shule inastahili kuwa nazo, kwa sababu shule ni shule ikiwa na hizo vitu zote.
Naam.
Jambo la kwanza, huwezi nikiongea kuhusu sana sana mambo na high school, shule ya upili, na saa hii tukiongea kuhusu na mambo ya junior secondary school, lazima kuwe na vitu kama laboratories ambapo mwanafunzi ambaye anasoma somo la chemistry, physics na biology na masomo zingine anaweza patikana pale na aweze kufanya some of the practicals, kwa sababu kuna wazazi ambao wanaleta watoto wao shuleni, lakini kabla akubali kuachia mtoto, lazima uhakikishe ya kwamba umemzunguka, umempeleka shule yote na ukimwonyesha kila kitu ambacho kweli ataona mtoto wangu nikimwacha hapa ataweza kuendelea na masomo.
Naam. Naam.
So one of those things niseme ni lazima kuwe na laboratories ambazo zinatumika sana sana kwa wanafunzi ambao wanafanya practicals. Lazima kuwe na classes, kwa sababu tena unaweza kupeleka mtoto chini ya mti useme ya kwamba mtaendelea na masomo, ikinyesha na jua ikiwa kali atafanya nini? So lazima pia shule tuhakikishe ya kwamba tumejenga madarasa ambayo watoto wetu watakuja na wakae ndani, at least mahali ambapo wanaweza furahia. Lazima shule pia iwe na library, kwa sababu mtoto anahitaji mahali ataenda achukue kitabu na aweze kuexpand mawazo yake. Anachukua kitabu hiyo anasoma, anajua what about the other people walikuwa wanafikiria nini. Kwa sababu wakati unasoma kitabu kimeandikwa na mtu mwingine, unasoma mawazo yake. Ni kama yule mtu anakuongelesha na anakuambia unastahili kufanya jambo fulani.
Yes.
Kuna kitu ambayo inaachangwa shule. Wakati wetu nilikuwa naona ilikuwa, lakini siku hizi nasikia ni kama ilitolewa. Ni mambo tu kuwe na kaduka tu kadogo, sana sana kwa boarding schools.
Naam.
Ukiangalia shule nyingi hazipei watoto chakula ya kutosha, na huwezi peleka mtoto darasani na njaa. Kwa hivyo ni vizuri hata kama watakuwa limited, watalimit zile vitu ambazo zinauzwa pale, wacha waweke tu kaduka tu kidogo ambapo mtoto anaweza hitaji kitu na aende anunue.
Naam.
Na the other thing, we need tuwe na shule za bweni na shule za day school, kwa sababu kuna wazazi ambao wanahitaji kuwa na watoto wao.
Naam.
Watoto wengine wako na vitu, wako na some of the health conditions, hawezi achia watu wengine, wengi unawajua. Kwa hivyo na shule, zile shule ambazo tuko nazo ni boarding peke yake. Mimi ningeomba serikali pia iangalie on that side, lakini zikuwe na like day ya wanafunzi wanaenda wanarudi nyumbani ili waweze kuangalia watu wazazi wao waweze kuangalia na kujua hali yao vile ilivyo.
Ndio.
Tena dining hall, wakati kuna mimi nilikuwa naona wakati wetu unaendea chakula na kaa chini ya mti na kulia hapo. Tulikuwa na shida sana wakati wa mvua ikinyesha, kwa sababu shule ilikuwa kidogo na hakuna, ni jikoni tu mpange line, unaendea chakula jua mahali utaenda kukulia. Sasa chakula inamwagwa pale, zinajaa kila mahali. Sasa kuwe na dining hall shuleni, mahali ambapo watoto wanakaa chini na wanakula, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo vinaweza zuia wazazi kuleta watoto wao shuleni.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba niseme ya kwamba tunapoita watoto wakuja kwa mashule zetu, wacha tuhakikishe ya kwamba tumefanya our effort mahali ambapo tutaweza Kuhakikisha kwamba tuko na all these facilities ili watoto wawe motivated kuja katika mashule zetu.
Naam.
Yeah.
Asante sana Mr. Moko. Umezungumzia suala la junior secondary school. How are parents, jamii imechukulia vipi hili suala la JSS?
Mimi vile mahali nimetoka na vile nimeongea na watu na vile ninaona, bado kuna shida kidogo mambo na junior secondary school, because nimekuwa nikijiuliza swali moja.
Naam.
Wao watu walianza like some years back, wakati serikali ilitangaza na ikasema ya kwamba kutakuwa na junior secondary school baada ya class 6, na wametoka pale chini wamekuja like now 6 years.
Naam.
So kwa nini serikali haijajipanga vizuri? Hili jambo ambalo pale nje limesumbua wazazi wengi sana na wanafunzi, kwa sababu ukiangalia wale ambao wameingia darasa la niite nao the junior secondary school walikuwa wanastahili kuwa class 7, sasa wako high school.
Sorry.
So sasa hivi tuko na wale ambao walikuwa ingia class 7 wako high school, na pia tuko na wenye class 8 wako primary. So ni mambo ile ambayo inapelekana kwa wakati mmoja.
Naam.
So niseme kuna shida kidogo, hata kama maybe serikali imejaribu hapa na pale kujenga madarasa, na pia labda hatuwezi tena wakata mkono na wapongeza kwa sababu ya hapo.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii.
Sorry.
Sorry kwa sababu so hiyo ni sehemu moja ambayo tunaweza pia serikali ingejaribu, lakini pia inang'ang'ana kuleta walimu ili waweze kuajiri na kutuma walimu pale shuleni.
Naam.
Pia ni jambo lingine serikali inajaribu, kwa sababu pia serikali inahitaji pesa, lakini tunaweza bado hatujatimiza kiwango ambacho tunastahili ili tuseme ya kwamba wanafunzi wetu wanafurahia kuwa junior secondary school. Na ukiangalia pia tunastahili kuwa na hizi facilities ambazo nimesema saa hii ambazo nimezitaja, na wamekuwa wakitumwa na pia mtakuwa mnatumia zile mabasi za shule ambazo ziko karibu na nyinyi.
Naam.
For example, ikiwa maybe kuna junior secondary kwa shule A na kuna high school maybe imewakaribia pale, mwalimu wa junior secondary ako na haki ya kwenda kwa ile shule na aseme tunataka hii basi yenu twende nayo ili tuweze maybe kufanya some of the academic trips. So unaweza sema pia tumebakisha kidogo, hatujatimiza mahali ambapo tunastahili, lakini tunang'ang'ana. So we hope for the best. Na tunajua ya kwamba serikali itaweka bidii zaidi on that side ili junior secondary school iitike kuwa junior secondary school.
Asante sana Richard Moko kwa ufafanuzi huo.
Asante.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kuelimika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tukuburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Mtaani yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yaani CBCC.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Nimepata siri.
Jadiliane.
Na wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tukuburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Mtaani yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change in Communication, yaani CBCC.
Kweli kabisa ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo tunazungumzia umuhimu wa wanafunzi kuendelea kukaa pale shuleni. Kwa ndani ya studio niko naye Mr. Richard Moko kutoka shule ya St. Teresa. Na Richard Moko, tunapomalizia haya mazungumzo, kuna baadhi ya mashule sasa hivi tunavyozungumza yana complain labda lack of enough resources ya hii swala la CBCC. Do you think with this new curriculum actually will it work? Kama sasa hivi bado mashule yana complain, hajui hatuna vyombo vya kutosha, textbooks, ili swala will this thing work?
Unajua, complaint lazima zitaisha, lazima zile hizi ni sehemu ya maisha yetu.
Naam. Ndio.
Lazima huwezi pewa 100% kile ambacho unaitisha, na mimi niseme kila wakati, wacha tuangalie uzuri wa jambo, tusiangalie sana sana ubaya.
Naam.
Hata kama ubaya unaweza kuwa pale, tuangalie mahali ambapo uzuri umefika. So naweza sema ya kwamba hata kuna complaint nyingi sana ambapo watu wanalia sana sana mashule hawajaweza kupata pesa kutoka kwa serikali, sana sana wale ambao wanapataga some part of their money kutoka kwa serikali, na hiyo ni jambo ambalo inaweza fanya shule isiendelee ama mambo mingi sana ikwame.
Ndio.
Lakini shule inastahili ifike mahali iangalie even some of the expenses za shule ambazo wanaweza reduce, kwa sababu serikali inang'ang'ana na mambo mingi sana, naweza sema hivyo. Hata kama maybe wamesema watapatia mashule pesa, sometimes unaona wanaachilia in some parts, maybe hawana ile uwezo ya kuachilia pesa zote at once. Kwa hivyo ikiwa shule imepata pesa kidogo ambazo inaweza fanya, mi naweza sema wacha waangalie zile vitu ambazo wanaweza zipatia the first priority, then zingine zinaweza kuja baadaye, kwa sababu shule wakikaa chini wanaweza angalia lazima kuwe na hiki na hiki na hiki ili masomo iweze kuendelea na watoto wawe comfortable shuleni.
Naam.
Lakini zile vitu ambazo zinaweza ngoja mpaka serikali iachilie pesa yote, naweza sema kama mwalimu mkuu pamoja na the board wanaweza kaa chini waseme leo hatutaki kwanza kufanya hili jambo, wacha kwanza tumalizane na hii, lakini tukipata pesa maybe next month ama the other month tutaweza kumaliza hii, because siwezi sema hata kama sijaweza kujiunga mambo na pesa sana ya kwamba mnaweza toa 100% ya kile ambacho mnaitisha.
Ndio. Ndio.
Nini kile ambacho mmepewa, mkae chini mjue vile mtakitumia na muweze kuhakikisha ya kwamba maisha ya watoto na masomo haijasimama. Na mambo na shida ya pesa na junior secondary school tutang'ang'ana sana. Hii ni jambo mpya ambayo tunaendelea nayo, so we must give it time. Kwa hivyo nikiulizwa pande yangu niseme wacha tuipatie time kidogo, tuone bei baada ya miaka hii 5 serikali itakuwa imefanya nini.
Ndio.
Pia tukiona serikali ing'ang'ane na wale viongozi ambao tumechagua kuhakikisha ya kwamba zile pesa ambazo wanapata wacha tu wana release immediately kwa mashule, kwa sababu maisha ya watoto lazima iendelee. Kwa hiyo mimi naweza sema ya kwamba mambo ni mazito, siwezi sema ni rahisi, lakini tutang'ang'ana mpaka mwisho na yote najua itafaulu.
Naam. Ndio.
Yeah.
Asante sana Richard Moko, labda neno lako la mwisho tunapofunga mazungumzo haya.
Ningependa niseme kwa msikilizaji ya kwamba maisha ni muhimu sana, na maisha ya mtoto ni kiumbe ambacho ni dhaifu na anaangalia mzazi.
Naam. Ndio.
Usipotengeneza maisha ya huyu mtoto leo, kesho atapoint finger kwako, atasema mzazi ulikataa kunifunza na ndio maana napitia mazito.
Ndio.
Mpeleke shule masomo imshinde, baadaye hata kuja kukwambia ya kwamba ulikataa. Kwa hiyo wazazi pale nyumbani, hata maisha ikiwa ni mazito, si kwako peke yako. Hata wale ambao unaona wanatembea kwa barabara wakicheka ni vile hawezi lia. Maisha si rahisi kwa watu wengi. Kwa hivyo kila mtu afike mahali na ang'ang'ane, unajua kwamba Mungu ako na uwezo wa kufungua milango. Akiona umeweka bidii kidogo, atafungua mlango mwingine. Lakini ukilala, utajua Mungu anachukia the lazy people, wale watu ambao ni wazembe, na utasikia milango mingi sana ambayo ingefunguka itafungika.
Naam.
Kwa sababu sasa Mungu akiona tu wewe hakuna kitu unataka kufanya, then atafanya tu uendelee tu kuwa hivyo.
Naam.
So wacha tuzikae chini kama wazazi, na pia niambie na wale walimu ambao wananisikiza na wale ambao wanadeal na wanafunzi sana sana mambo na pesa, wacha tu mkae chini, kaeni chini na mzazi, jaribu kujadiliana.
Naam.
Lakini tabia za watoto lazima wazazi wahakikishe ya kwamba mtoto amekuwa na tabia nzuri akimleta shuleni, kwa sababu asipokuwa na hiyo tabia atakuja tu nyumbani na atakupata pale.
Ndio.
Kwa hivyo nasema ni asante sana kwa kunikaribisha hapa, na niambie watu waendelee kusikiza Mtaani Radio kwa sababu hapa ndipo.
Naam.
Asante sana.
Asante.
Msikilizaji, amekuwa ni Mr. Richard Moko kutoka shule ya St. Teresa. Hii leo tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa wanafunzi kuendelea kukaa shuleni. Until next time, tukipata muda tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, Mr. Moko, tutakuwa tunajiunga pamoja kuweza kuzungumzia mambo mengi tu hapa ndani.
Yes. Asante sana.
Msikilizaji, ndio hivyo basi tunafunga mazungumzo yetu. Mimi niko naye mpaka awamu hii ya tatu, all the way to saa 7. Richard Moko anaondoka, lakini anaondoka kimwili, ndio labda tutakuwa naye pamoja. Until next time.
Thank you.
Kupitia
Asante sana.
Asante.
Haya.
Mimi niko tu ndani ya class.
Ah, sawa.
Sawa.
Haya.
Changamoto za jamii, maendeleo ndiyo msingi, masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.